Niendelee kuwaahidi wazazi, wananchi wa jimbo la Konde na Zanzibar kwa ujumla, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inayoongozwa na Mheshimiwa Lela Mohamed Musa ambaye kakabidhiwa jukumu hilo na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kuhakikishieni wizara imejipanga vizuri, wizara ipo kazini. Na nataka niseme watoto hao walipofanya vizuri, baadhi yao walipangiwa dahalia za karibu kama Chokatumbe na kadhalika. Katika hatua za awali tulikuwa hatujapeleka bajeti, ikawa nikipita mitaani nasikia malalamiko ya baadhi ya wazazi kwamba ni changamoto kwao kuchangia chakula cha watoto. Lakini leo mbele ya hadhara hii nataka nikwambieni tayari serikali yenu inaingiza fedha katika dahalia ile. Kilio cha wazazi kupeleka chakula cha watoto wao, Mheshimiwa Rais amekisikia, ametoa maelekezo kwa waziri wetu na tayari tunapeleka fedha. Na hapa nataka niseme, katika mkoa wetu tumebakia na dahalia mbili. Dahalia ya Pandani, kuna skuli tunaita Wete Sekondari, na dahalia ya Dr. Amani hapa Micheweni. Na kuhakikishieni ndani ya kipindi kifupi tunapeleka fedha pale, ili lengo kubwa la Mheshimiwa Rais, lengo kubwa ni kuleta ahueni kwenu wananchi. Kwa hiyo pale mkisikia watu wanasema kwamba huyu ni rais mpenda watu, ni rais wa watu kwa maslahi ya watu, hii ndio maana yake. Chakula watoto ambacho walikuwa wanakula utakao kipeleke ni chakula cha mwanao. Tunafahamu kwa naye nyumbani unamlisha, unamvisha, lakini leo kateuliwa na serikali akasoma kwenye dahalia, umekuwa mzigo kwako, si tatizo, serikali itabeba. Na zamani tulikuwa tunapeleka 1500, sasa hivi tumeongeza ili watoto washibe, tunapeleka 5000 kwa mtoto ili washibe. Na nikuhakikisheni wazazi wenzangu, binafsi na wasaidizi wangu, tunapitia kuona aina na viwango vya upishi katika dahalia zetu, watoto wanakula na wanashiba. Mwisho kabisa, nimesikia kwenye risala ya walimu, naomba dahalia Konde hapa. Nataka nikwambieni, ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini sasa hivi tunakamilisha dahalia ya Kifundi. Kifundi itakuwa ni A level, ni high school. Nafikiri mkipita mnayaona magorofa yale. Lakini tumeshajenga dahalia mbili ndani ya chuo cha Kiislamu. Hata watoto hawajahamia, zipo fresh, tutazifungua wakati wowote. Tunajenga dahalia kwa ajili ya watoto wa kiume Chokatumbe. Mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Lakini tunataka kujenga ghorofa la nguvu pale mtaani ili kuongeza nafasi zaidi kwa ajili ya watoto wetu. Yote haya ni ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini hivi nazungumza hapa, mkandarasi yuko site Maziwa Ng'ombe. Tunataka kujenga dahalia mbili na nyumba za walimu. Haya yote ni kwa ajili hiyo. Lakini na Konde mmeomba, na nina hakika Mheshimiwa mgeni rasmi, labda kama sijasema chochote hutaridhika, kwa sababu kwa mwakilishi hili unalipambania sana, na mimi nitakuunga mkono mwakilishi wangu hatua kwa hatua. Tumezaliwa Konde, tumesomeshwa Konde, tupo Konde, lazima tuwatumikie watu wa Konde. Mtoto atakayeamua kwenda mbili mbili kunywa pombe aende, lakini atakayeamua kusoma serikali itamsomesha, kwa sababu watu wa Konde mmenipa mwakilishi tunayeelewana, mmenipa mwakilishi anayejua maendeleo ni nini. Inshallah, tulipozipata bilioni 7 hizi, tulipoweza Kujenga hoja na mwenye mwakilishi akaishawishi serikali bilioni 7 hizi hatutashindwa ni dahalia abadan. Kubwa naliomba kwenu wazazi wa Konde, watu wa Konde, dua na kubwa naliomba kwenu ni kumtakia dua mwenenu. Muombeeni dua, msaidieni wanaomla, waambieni kula huu ni kula hatima ya Konde. Mimi ni mwalimu, nimesomesha na mnanijua historia yangu. Nimeanza kufundisha hapa toka 1992. Nimefanya kazi na viongozi wengi. Nasema na kushukuruni watu wa Konde, mmenipa mwakilishi anayenisaidia. Hilo sitaki nimung'unye maneno, bora niwe mkweli, nisiwe mnafiki. Nasema ananisaidia.
Kweli mwalimu.
Kwa hivyo na nikwambieni, tulikushajipanga. Leo natoa siri hapa. Tulikushajipanga, tulianza dahalia haraka mno, lakini kuna kitu kidogo tunakaa chini kukitafakari. Tulipoamua kuipatia hadhi skuli hii kutoka O level kwenda A level, that means tulipoamua form 5 wabakie hapa, tulikuwa na vijana zaidi ya 50. Ndio si mwalimu? Kwa bahati mbaya nusu ya watoto walikataa kuendelea hapa na kidato cha 5, wakaenda kwenye maisha mengine. Pamoja na kwamba sisi tuliwahakikishia, na leo tunaendelea kuwahakikishia, kama anavyosoma mtoto wa form 5 aliyoko Fidel, aliyoko Pindua, ndivyo atakaposoma mtoto wa Konde. Hiyo ni ahadi tuliwapa na leo tunaendelea kuwapa. Vitabu stahiki vitafika, na nikuhakikishieni tunaendelea na mchakato wa kujaza mikataba walimu zaidi ya 600. Tutaikamilisha safu hii na walimu tutawaleta. Sasa nimeambiwa wamebakia wanafunzi 25 wanaendelea na A level hapa. Hatujavunjika moyo, hao hao tutawatunza na dahalia tutaijenga. Asanteni sana, jana nimetoa vijana. Tupeni nafasi, tufanyeni subira, tuko kazini na